Bwana, hili ni jambo ambalo limeweza kustajabisha watu wengi sana, lakini pia kuweza kuumiza vichwa vya watu wengi sana ambao of course wamekuwa ni fan base ambao wamekuwa wakiwafuatilia hawa macelebrity wawili ambao wamekuwa ni magiant pia katika mziki wao, na wameendelea kufanya pia mziki uendelee kupewa heshima ambayo ni kubwa sana kutoka kwa nje, soko la nje naweza nikazungumzia, lakini pia na soko la ndani, kwa sababu soko la nje limekuwa likiangalia pia Bongo Flava ambayo inafanyika hapa Bongo, lakini pia mziki mingine ambayo inafanyika hapa Bongo kama R&B, kama Bongo Flava, rap Bongo, lakini pia na twalab na muziki tofauti tofauti. Hii ni kutokana na namna ambavyo hawa wasanii wawili wamekuwa wakipave the way kwa namna moja nyingine. So ile juhudi ambayo wanazidi kuionyesha ndiyo ambayo inazidi kufanya mziki uendelee kuchukuliwa serious nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia kuendelea kufanywa kama vile ni soko kubwa sana ambalo linakuwa lina faida hapo baadaye pia, na kuendelea kutoa confidence sometimes hata kwa maartist wengine ambao ni ma underground, kuona kwamba kuna njia ambayo inakuwa inatengenezwa na mabrothers ambao wako kwenye game. So hii si ya wengine bali ni Diamond Platnumz na Zuchu ambao hawa bwana wako katika relationship ya kimapenzi kwa kipindi cha muda mrefu sana, lakini kuna jambo hili ambalo limeweza ku rise up, of course limeweza kuzua mzozo mkubwa sana na majibizano mengi sana kwa watu of course, ambao wengi wameweza kushangazwa na kitu ambacho kimeweza kufanywa baada ya Diamond Platnumz bwana kuweza kufanya maamuzi ambayo ni magumu kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu wengi wamekuwa wakimuona Diamond Platnumz kama ni mtu ambaye amekuwa akionekana kwamba yupo kwenye dimbwi zito sana la mapenzi na Zuchu, lakini kwa hichi ambacho kime happen kimeanza kutoa doubt kwa namna moja nyingine, kuwafanya watu wengi kuanza kudoubt kwamba kwa nini Diamond Platnumz amekuwa ni ghafla sana kuchukua maamuzi kama haya, kwa sababu pindi ambapo alikuwepo hapa 255 bwana Tanzania hakuweza kuonesha impression yoyote ya kuweza kufunguka vitu kama hivi, lakini pindi ambapo ametoka tu siku ya jana na kuweza ku lock in kipande cha Como au subana Italy, moja kati ya sehemu suitable sana kuweza kuenjoy lifestyle na vitu kaa hizo ambazo ni Island fulani hivi ambayo imetulia. Akiwa huko ameenda kwa ajili ya project zake za masuala ya mziki na kuhakikisha mziki unakuwa na blow up kwa namna moja nyingine, na ameweza kufanya kitu hichi ambacho kimeshangaza watu wengi sana baada ya kuweza kuandika ujumbe wake kwenye Instagram yake bwana, kuweza kuweka wazi kwamba hamuhitaji tena Zuchu au hawahitaji kuweza kuwepo kwenye mahusiano ya kimapenzi for this time around. Na hii ni moja kati ya issue ambayo imeweza kuwa ni viral kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu hii ni couple ambayo imekuwa ikifuatiliwa kwa kipindi cha muda mrefu sana, lakini pia ikiwa inapewa attention ambayo ni ya kitofauti na idadi kubwa ya watu hasa kwenye industry ya mziki, lakini pia na fan base ambao wenyewe wamekuwa wakifuatilia mziki wao ambao wamekuwa wakiproduce hawa watu wawili. So imekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia watu wengi wamekuwa wakiengage ukipita kwenye eneo za comments kule, wameweza kufunguka vizito sana ukiweza kumchallenge Diamond Platnumz kwamba ni kwa nini ambacho amekifanya, kwa sababu inaonekana kama alikuwa anamtumia tu Zuchu, lakini pia imefika point ameona bora aweze kucheza away, lakini kwa sababu zake ambazo mara nyingi amekuwa akizitoa, basi ni kutokana kwamba ameona kwamba kuna muda mwingi sana ambao amekuwa akiupoteza haswa kwenye masuala ya kimahusiano, lakini right now bwana anataka utumie ule muda basi kuwekeza katika energy kubwa kuweza kuliteka soko la nje kwa namna moja nyingine. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz right now amekuwa ni moja kati ya maartist ambao ameweza kufanikiwa kuweza kuliteka soko la kimataifa kutokana na mziki wake kuweza kupenetrate kufanya vizuri sana. Tumeona mziki wake ameweza kucheza moja kati ya masuperstar wakubwa sana duniani kama Chris Brown, lakini pia mtu kama vile Swae Lee, French Montana, moja kati ya marappers ambao wanafanya vizuri kwa kiasi kikubwa sana. Na hata katika upande pia wa soka au football, kuna mchezaji anaitwa Paul Pogba ambaye ameweza kulink up naye kipande cha Dubai kule Bluton Club na kuweza ku vibe sana na ngoma kama hiyo ya Komasava. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So well and good bwana, hizi ni issue ambazo of course zimeweza kuzua mzozo mkubwa sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia kuweza kuwashangaza watu wengi sana na watu kuanza kuweka doti fulani hivi, na hii ni baada tu ya Diamond Platnumz kuweza kuonekana pia ana roll na moja kati ya macelebrity wakubwa sana nchini Italy ambaye ni mwanadada ambaye of course Yupo kwenye industry ya mitindo na ameweza kuwa ni moja kati ya watu ambao wamelol naye hapo kwenye hiyo Island au Highland ambayo inaitwa Como au Subana Island kutoka Italy, kitu ambacho of course kimeweza kuzua maswali mengi sana na kumfanya pia Zuchu kuweza kujikuta yupo katika hali ambayo imekuwa ni mbaya sana ya kifikra, ule mgogoro fulani hivi wa kifikra, kuweza kuona kwamba huenda huyo mwanamke ndiye ambaye ameweza kumfanyia manjingeka, naweza nikasema, au vitu fulani hivi vya kimahabati ambavyo yeye alikuwa anashindwa kuweza kumfanyia, kiasi kwamba Diamond Platnumz kujikuta anatumia maamuzi yake vibaya ya kuweza kuweka ujumbe ambao of course umeweza kuzua kautata fulani hivi katika mitandao ya kijamii. Lakini kumbuka kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye mwenye technique sana na haswa kwenye biashara ya muziki bwana, amekuwa ni mtu ambaye ana experience nayo na anajua jinsi gani ya kuweza kucheza nao, na moja kati ya mapenzi ambayo amekuwa akiwa ni ya drama sana basi ni ya Diamond Platnumz na Zuchu, kwa sababu nikikurudisha nyuma kidogo, kabla ya mwezi wa Ramadhani waliweza kugombana na vitu kaa hizo kwa sababu tu ya scenario ambayo iliweza kutengenezwa kwamba Zuchu ameweza kuchukua mabegi nyumbani kwa Diamond Platnumz na kuweza kwenda sehemu ambayo anahisi yeye atakuwa ni fresh, na Diamond Platnumz bwana akaweza kuweka wazi na kuthibitisha hilo swala kabisa kwamba ameweza kugombana na Zuchu. Lakini baada ya muda mfupi bwana, tukaweza kuona chupa ambalo linaitwa Raha limeweza kutoka, chupa ambayo ni la Zuchu, ambao of course ilikuwa inaelezea mapenzi kwa 100%. So ni trick ambazo Diamond Platnumz so many times amekuwa akizitumia kwa ajili ya kuhakikisha mziki wake unazidi kwenda viral, kama ni means ya promotion ambayo anakuwa anaitengeneza kwa namna moja nyingine. So lolote laweza kutokea, ni kama vile tu labda anatafuta attention fulani hivi kwa watu, wahakikisha wanaendelea kumpa sikio zito ili anapo penetrate mziki mwingine basi uweze kuhakikisha kwamba kwenye soko la ndani unafanya vizuri, lakini pia na kwenye soko la nje ambako right now bwana tumeanza kupata nguvu kubwa sana kama ambayo watu wa magharibi, lakini pia South Africa kule wamekuwa nao, nikizungumzia Nigeria na kipande cha South Africa, kwa sababu tumekuwa tukiona mziki wa Nigeria unavyozidi ku blow up, wasanii kama kina Burna Boy, wakina Wizkid, wakina Davido, wakina Rema, wakina Ayra Starr, wakina Tems, wasanii kama kina Asake wamekuwa wakifanya vizuri sana katika industry na kuendelea kupiga miziki yao global, imekuwa ikisikika na kujikuta na perform kwenye maarena makubwa kama London Zero Two Arena. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii ni gumzo sana kwa upande wa Zuchu, imeweza kumuumiza kwa kiasi kikubwa sana. Ni habari ambayo imeweza kumshtua 100% kwa sababu ni issue ambayo imekuwa ni ghafla kwake na kutarajia kwamba Diamond Platnumz anaweza kafanya kitu kama hicho, japokuwa Zuchu bado hajaweza kufunguka mazito zaidi ya hayo kwamba kwa nini Diamond Platnumz ameweza kufika hatua kama hiyo. Labda huenda waliweza kujibizana vibaya, labda kuna kitu ambacho aliweza kumfanyia, bado public inahitaji kuvijua vitu hivyo kutoka kwa Zuchu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.